Tupo katika ziara ya kawaida, ziara ya kazi ya kutembelea taasisi mbalimbali zilizopo katika kata yetu ya Soga. Leo hii ni kwa siku ya pili, lakini tupo katika zahanati yetu ya kijiji cha Vikuge, na hapa tupo na daktari mfawidhi wa zahanati pamoja na mtoa huduma ambaye yupo hapa katika jengo la mama na mtoto. Tunashukuru sana tumekutana na madaktari ambao wanajituma na wanafanya kazi kwa kusaidia wananchi wetu, na mimi kama diwani pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Vikuge, mwenyekiti wa kitongoji cha Vikuge, Kigero na pamoja na Ngoingo, pamoja na wajumbe wetu wa serikali wa kamati mbalimbali, tumeweza kutembelea na kujionea changamoto mbalimbali ambazo zinakabili katika jengo letu hili. Tumeona kuna changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, na baada ya muda mfupi kama serikali tutatolea majibu tuone nini tunaanza nayo kupunguza changamoto. Lakini bado pia kuna changamoto kubwa, kwa sababu mji huu wa Vikuge umekuwa na huduma ya watu ni wengi sasa wanaofika, inafikia hadi kuhudumia hadi wananchi 250 mpaka 300 kwa mwezi. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ya wananchi ambao wanapata huduma, lakini bado tuna matatizo ya majengo. Unaona kwamba kuna majengo ni machache tofauti na huduma zinazotolewa, lakini pia unaweza kukuta chumba kimoja kinatolewa huduma karibuni tatu kwenye chumba kimoja, ambapo ni taratibu na miongozo inavyohitaji. Kwa hiyo taiomba serikali ichukulie jambo la ifanyie jitihada za makusudi kuiangalia kwa jicho la huruma zahanati ya Vikuge ili kuweza kupanua wigo wa utoaji wa huduma katika zahanati yetu, ili huduma za mama, baba na mtoto ziweze kutolewa katika hali iliyokuwepo salama na salimini. Lakini kipekee kabisa nimpongeze sana mganga mfawidhi wa zahanati hii, ametupokea na ametupa ushirikiano wa kutosha sana, na ni watu ambao wanaojitoa sana kutoa huduma zilizokuwepo bora. Tumepoteza malalamiko sasa hivi kijijini, wananchi wamekuwa wanasifia, wanapata huduma, na sisi kama serikali tumejipanga sasa kuhakikisha kwamba tunakusanya CHF ya kutosha kwa kaya zetu zote zilizopo katika kijiji chetu cha Vikuge na kijiji jirani cha Misufini ambayo inapata huduma hapa, ili tuweze kuhakikisha kwamba upatikanaji wa dawa na vifaa tiba tuweze kujihudumia na kupata huduma zilizokuwa bora zaidi. Nikushukuru sana mganga.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana daktari na nimpongeze sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye yupo na ni mama shupavu, anaichapa mwendo, anaichapa kwa kasi ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, kasi ya hakuna kusinzia, kasi ya kufanya kazi mchana na usiku.
Asante.
Mama, hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Asante sana. Asante. Lakini pia nipo na mwenyekiti wa zahanati, baba yangu mlezi, lakini hapa ni kiongozi anayesimamia zahanati hii. Ufanisi na uzuri wa zahanati hii, yeye anahakikisha kwamba anatolea majibu. Amekuwa ni kiungo muhimu sana kwa wananchi na madaktari hapa wa zahanati. Baba, nikupongeze, hongera sana.
Shukrani sana, shukrani.
Asante sana. Lakini pia nipo na mwenyekiti wa kitongoji husika, mwenyekiti wa kitongoji cha Kigero ambacho zahanati ipo. Kwa hiyo nikupongeze sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana.
Naamini mipango yako na mikakati ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba zahanati hii inafia katika huduma za bora zaidi inaendelea.
Asante.
Na wewe anza, sisi tupo nyuma yako, tunakuhakikisha kwamba tunaisimamia, tuone kabisa kwamba zile changamoto zilizopo tunaweza kuzifanikisha.
Asante sana.
Nikupongeze sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante, asante.
Lakini naye mjumbe hapa, mjumbe wetu wa serikali mkongwe huyu, lakini pia ni mjumbe katika kamati ya huduma za jamii. Tupo naye pamoja, tumefika katika ziara hii. Nikupongeze sana kwa ushiriki wako, michango yenu imetusaidia kutufanikisha ziara yetu kuwa bora sana.
Nashukuru sana Diwani, asante sana.
Nikupongeze sana. Basi baada ya haya machache niwashukuruni wote, asanteni sana.
Haya,
Atakayeingia kwenye mtandao wa YouTube wa Kibaha Vijijini by saa 2 hivi tutakuwa tumezitupia.
wewe kwako hayo mzee wale.